Hamjambo mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo, ni bure. Ni kubonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification ya kuambia kwamba kuna habari mpya ambazo zinaingia hapa kwenye chombo cha habari chetu. Baada ya hiyo, usisahau kubonyeza button hilo la alama la kidole limeandikwa like ama aimer kwa Kifaransa. Moja kwa moja bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana. Lengo letu ni kukujuza yale yanayoendelea kuripotiwa humu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata kwingine ulimwenguni. Kama kawaida yetu, habari zetu tutazianzia huku Nord Kivu, Sud Kivu, ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha, kundi la Twirwaneho M23 wanaokabiliana vikali na jeshi la taifa FARDC likiungwa mkono na vijana wa kizalendo pamoja na jeshi la Burundi ambalo limekuja kuunga nchi jirani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kulingana na mikataba iliyosainiwa kati ya marais wa Burundi Evariste Ndayishimiye pamoja na rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi. Katika habari zetu tutaanzia habari zetu huku Goma ambapo Nangaa kuna yale ambaye ametangaza. Amevunja kunyamaza baada ya vikwazo alivyowekewa na serikali na ONU. Habari tunazo ni kama zinasema ya kwamba coordinateur wa AFC Nangaa, Corneille Nangaa ameweza kuwekewa vikwazo kwa mara ya tatu na jeshi na ONU. Vikwazo vya kwanza aliviwekewa na Marekani, vikwazo vya pili akaviwekewa na Union Européenne na ya tatu akawekewa na nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambayo ilimhukumu kifo. Na baada ya hayo kumeongezeka pia ONU nayo imeweza kumwekea vikwazo wala sanction. Tukisema vikwazo tunamaanisha sanction kwa wale ambao wanaongea Kifaransa. Vikwazo hivi ameviwekewa na Marekani, ameziwekewa na Union Européenne, ameziwekewa na ONU pamoja na nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hii sasa inaendelea kuleta changamoto nyingi kwa kundi hili. Siyo yeye mwenyewe aliyowekewa hizi vikwazo na ONU, bali kuna ni baadhi ya viongozi wengi wa kijeshi wa M23 ambapo kumewekewa huyu Corneille Nangaa coordinateur pamoja na kamanda anayehusika na ujasusi Corneille Imani Nzenze. Pamoja kuna kundi la M, chama cha M23 ama kundi la M23 limeweza kuwekewa vikwazo na ONU. Pia kikundi cha jeshi la Twirwaneho MRDP nao wameweza kuwekewa vikwazo. Baada ya hayo, Corneille Nangaa Ambaye ni coordinateur wa AFC amesema ya kwamba hizi vikwazo ambao wamemwekea hazimutishi na hazitasababisha vita ya kukomboa raia wanaoangamia wa nchini ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo vikome. Atangaza kuwa wanaendelea kukomboa Wakongomani hadi haki itakaporudi na kutawala hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Asema ya kwamba Union Européenne yale aliyofanya haijalishi, Amerika yale ambayo vikwazo wameweka haijalishi, Kongo ile hukumu ya kifo ilimhukumia haijalishi, bali yeye anasonga mbele kuikomboa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kuletea raia wa Kikongomani amani ya kudumu na haki ya kudumu na kumaliza ukabila, rushwa, uporaji na mambo mengine kadhaa ambayo hayaendi vizuri humu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hayo ndiyo Corneille Nangaa, coordinateur wa AFC, aliyekuwa kiongozi mwenyekiti cha tume la uchaguzi humu nchini CENI, ameweza kutangaza hayo baada ya vikwazo vipya walivyowekewa na ONU. Wale wanaoifuatilia siasa kwa undani wanasema ya kwamba hata kama anapuuza, lakini hizi vikwazo yana madhara sana kwa Nangaa mwenyewe na viongozi wengine ambao wanahudumu pamoja pia na kundi zao za kirebel. Tukitoka kwenye habari hizi, acha turudi huku. Tshisekedi atangaza kuwa kutakuwa dialogue na vyama pinzani. Asema ya kwamba vyama pinzani vyote ni vizuri waweze kukaa pamoja ili watafute suluhu la nchi na kile kinaweza leta maendeleo kwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini Felix Antoine Tshisekedi asema ya kwamba katika kikao hicho cha dialogue kati ya Wakongomani hakutakuwemo rais mstaafu Joseph Kabila Kabange na aliyekuwa mwenyekiti cha tume la uchaguzi humu nchini Corneille Nangaa anayeongoza AFC. Asema kwa kuwa hawa wote wawili wamehukumiwa hukumu ya kifo, kwa hivyo hawatakaa pamoja na maadui, bali wengine wapinzani wote wataweza kuwa na kikao, lakini hawa wawili hawatahudhuria mkutano huo ama hawatahudhuria maongezi hayo ama dialogue hizo za kutafuta suluhu ya nchi. Wa AFC wametangaza kuwa kama serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo inaita wa vyama pinzani bila kumuita Kabila Joseph Kabange tafadhali, na bila kumuita Corneille Nangaa. Kwa hivyo sasa wametangaza kuwa hiyo sio dialogue, bali itakuwa ni réunion ama mkutano wa Union Sacrée, lakini sio dialogue kati ya Wakongomani. Baada haya yote yanaendelea, vikwazo vinawekwa, matangazo yanaandikwa na wanasiasa, diplomasia inafanya kazi yake, lakini kwenye uwanja wa mapambano bado mapambano yanaendelea kupangwa na kupambana wanaendelea. Kwa sasa tunapoongea, jeshi wengi wa FARDC wameweza kutumwa eneo la Baraka katika milima hiyo iliyo juu ya Baraka wakielekea Point Zéro. Muda kwa muda tunaweza kusikiza kwamba mambo yamebadilika huko Point Zéro. Sina la ziada na kutakia kila la heri, lakini kabla nikuage, acha nikuombe, kama we ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye channel hii, usikose kujiandikisha ama kusubscribe. Ni kubonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa alama lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa, na usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification. Kwa nini ufuatilie habari zetu bila kufinya button hilo limeandikwa like ama aimer? Na kutakia kila la heri.